Una maintain vipi time yako wewe, tunakutofautisha vipi huyu Baba Levo msanii na huyu Baba Levo diwani?
Utamtofautisha Baba Levo na msanii na Baba Levo diwani, kwa sababu diwani anajenga barabara, msanii anaimba. Kwa hiyo nikipiga magoma huyu ni msanii. Nikijenga barabara, kwa mfano kwangu nimejenga barabara 8 tangu nimekuwa diwani. Nimefufua zahanati ilikuwa imekufa. Huyo ni diwani, sio msanii. Umeelewa vizuri? Nimejenga soko la jioni. Wakina mama wa soko la jioni wamechangishana fedha, wameleta gerezani. Mpaka nikawaambia jamani, gerezani hawahitaji hela, siwezi kutumia hela gerezani. Hiyo ni diwani. Lakini sasa hivi naachia nyimbo 3 za kwangu kama msanii, pamoja na nyimbo moja ya msanii wangu huyo hapa anaitwa Snopa. Au sio bwana Peter? Huyu ni msanii mkubwa. Mimi najua juhudi zake. Au sio bwana? Inaitwa Kabugubugu. Still najua atatoka. Atatoka. Namsaidia kama msanii, lakini namsaidia kama diwani kwa sababu anatoka kwenye kata yangu Mwanga Kaskazini.
Kuna nyimbo ambazo umekuwa ukiwataja wasanii kwa majina ukiwachana, akiwemo Nay wa Mitego. Pengine tutegemee nyimbo za namna ile tena kuendelea kuwadisi wasanii wengine kwenye nyimbo zako ama?
Unajua, sikia nikwambie, mimi sijawahi kufanya nyimbo ya kumdisi mtu. Huyu mimi ni mtu naongea ukweli. Au sio bwana? Na nafanya nyimbo, mimi napenda kufanya nyimbo za kufurahisha. Yaani ukiangalia ngoma zangu zote mayala yala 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 namtaji nani? Kama kawa masela namtaja nani? Sitamani kurudi nyumbani naogopa vuvuzela namtaja nani? Mimi napenda kufurahi. Mimi ni mtu wa watu. Mimi napenda kucheka, napenda kufurahi na watu. Kwa manyimbo ya kudisi sio na kila kitu. Ukiona mtu namtaja sehemu ujue kuna sehemu amenikosea. That is the point.
Na Baba Levo huyu huyu sasa hivi amekuwa ni mtu fulani kama comedy sana kwenye nani. Tutegemee pengine tutakuona pia kwenye uigizaji hususan kwenye comedy na vitu kama hivyo.
Ni kweli nahitaji kufanya live show ya comedy kwa sababu mimi naweza kuchekesha kuliko mchekeshaji yoyote hapa Tanzania. Hamna mchekeshaji ananiweza. I know. I know. Kwa hiyo nahitaji kufanya, nipewe jukwaa nichekeshe watu. Napenda. Umeelewa vizuri? Japokuwa nilikuwa nafanya baadaye ikaonekana itaingiliana na udiwani. Kuna muda utakuwa unaongea vitu serious watu wanacheka. Lakini nimegundua Nyerere alikuwa anachekesha, lakini alikuwa ni kiongozi wetu na ni baba yetu wa taifa. Lakini Nyerere alikuwa hotuba zake unacheka mwanzo mwisho. Anapiga misumari watu wanacheka. Kwa hiyo naweza kuwa kupiga pigo za kinyerere fulani.
Na swaiba wako Peter Msechu ni kati ya watu ambao mnapenda kutaniana sana. Una nini la kumwambia Peter Msechu?
Peter Msechu ni rafiki yangu. Peter Msechu hawezi kunitania mimi nikachukia. Au sio bana, hawezi. Kwa sababu still sisi uchekeshaji wetu au utani wetu ushafika level ya juu sana. Kwa hiyo ni mwanangu. Mimi sina chuki naye, ni ndugu yangu, rafiki yangu. Tunapendana, tuna share idea kwa familia na kila kitu. Kwa hiyo ni mwanangu. Lakini namdai. Kwa hiyo bwana hauwezi kufuta deni, inabidi alipe deni. Vinginevyo deni lake nimeshaliandika pale kwenye ulisi. Wanangu watamdai maisha yake. Nakwambia
Leo ni mkesha wa uhuru, sio? Amepigwa fataki hapa kuashiria leo ni siku ya uhuru, sio? Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameshuhudia hili. Una lipi la kuzungumzia siku ya leo?
Uhuru ni moja kati ya vitu vimetusababisha matamasha kama Fiesta yapo hapa. Usingekuwa na uhuru, ungeona hapa angejilipua mtu hapa, watu wakafa. Lakini kwa sababu kuna uhuru, tuna amani, tuna enjoy, ndio maana tuko hapa. Kwa tunamshukuru Baba wa Taifa, tunashukuru na watu wote waliopigania uhuru wetu. Mpaka sasa hivi tuko hapa, tuna amani, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama. All in all ni kwamba najua kuna baadhi ya vitu vinafanya mambo mengine yasiwe yako huru, lakini ni system, na system huwa ina mwisho wake. System huwa inabadilika. Zamani ulikuwa ukihojiwa unahojiwa na mic ya kamba, sasa hivi tuna mic hizi hazina kamba, hazina nini. Kwa hiyo system ya mic ya kamba itaisha, system nyingine itakuja.
Okay. Cha mwisho cha kuambia watu ambao wanakutizama.
Nashukuru Mungu nimetoka gerezani, niko salama na afya. Au sio bana? Wananchi wangu wananipenda, wananiheshimu, waliandamana, walichangishana hela kuleta gerezani. Naheshimu na ninaheshimu watu wote ambao wananipenda pia. Asiyenipenda sina uwezo wa kumlazimisha, endelea na maisha yake.
Cha mwisho, dada yako Shilole.